Leo katika Stori Cheche.
Kuna couple ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii kupitia TikTok ambao wanajiita One Soul. Hawa ambao unawatazama hapa ni mke na mume ambao siku ya juzi wametrend kupitia mtandao wa TikTok baada ya mdada huyo ambaye anaonekana ni Muislamu akiwa na mume wake, dada huyo akionekana akimwambia mume wake kwamba ile zawadi ya kiatu ambacho ulikuwa umenunulia, sendo ambao ulikuwa umenunulia hajaipenda, na sauti ambayo alikuwa anaizungumza ni kama ya mtoto ambaye anadeka sana. Yanaonekana kwamba huyu kijana ambaye amemuoa binti huyu amemuoa ni mtoto sana. So video hii ka trendi sana kupitia mtandao wa kijamii baada ya binti huyu kusema kwamba asimnunulie tena kiatu cha namna hiyo, hapendi, japo alipewa zawadi. Sasa kijana huyu ambaye ni mume wake alimuelewa vizuri tu. Sasa ikaleta komenti zikawa nyingi sana, na kama tunavyojua hawa ni mke na mume. Sasa baada ya kufanyiwa interview One Soul, kumbe kila mmoja ana jina lake halisi kabisa. Huyo mwanaume yeye anaitwa Abdillahi Mbele, lakini pia huyo wa kike anaitwa Leila Karumia. Ushafahamu? Wa kiume anaitwa Abdillahi Mbele, wa kike anaitwa Leila Karumia. Sasa kupitia interview ambayo amefanyiwa, amezungumza akasema kwamba sio kwamba huyu binti ni mdogo, bali ni mkubwa, ana umri wa miaka 23, na yeye mwenyewe amechukizwa na watu ambavyo jinsi wanavyosema kwamba ni mtoto kupitia interview ambayo amefanyiwa na PMTV. Ushafahamu? So amesema kwamba sio kwamba yeye ni mtoto, hapana, bali ni mtu mzima na tayari ana mtoto. Kwa hiyo huyu ni mke na mume, tayari ana mtoto. Sasa kupitia hii video ambayo imetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii, before that, hebu itazame kwanza hii hapa video, alafu tutapitia comment za watu wanazungumziaje kuhusiana na hii video. Vipi na wewe hii video unaitazamaje hii video?
Ulikuwa unasemaje?
Kwa nakwambia hivi, ukiwa unanunulia viatu, ukienda kununulia viatu, usinunulie yani viatu ambavyo viko hivi, ninunulie ambavyo vina kidude hapa katikati, kwa sababu mimi si unajua vidole vyangu vimekaa hivi kama chanuo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukininunulia viatu ambavyo havina hichi kidude, nikivaa napata shida, ni miguu yote inaenda mbele, vidole vyote vinaenda mbele, nyuma kunakuwa hamna kitu.
Vidole vyako vimekaeje?
Imekaa hivi kama chanuo.
Kwa nataka yenye kidude hapo katikati.
Kwa sababu kwenye yenye kidude hapa katikati sipati shida. Sasa mume wangu ukininunulia viatu kama hivi nateseka mwenzio, nikivaa miguu yote inaenda mbele kabisa. Usicheke kweli tena. Ndio, kwa mfano kama hivi hapa ndo at least unaona hivi napenda kuvivaa kwa sababu hivi hapa hivi mbele vimenibana, lakini vile vingine nashindwa kuvivaa kwa sababu nikivaa miguu inaenda mbele yote.
Haya, sawa, vidole kama chanuo.
Vidole vya baba.
Okay, hiyo ni video by the way ambayo ime preview hapo. Sasa tupitie comment kupitia mtandao wa TikTok baada ya kuipost hiyo video. Huyu anasema jitu la mtumba anasema nipate mtoto kama huyu, kwanza bao la kwanza nalitupa chini kuishukuru mizimu. Haya bwana. Mwingine akasema hacha kudeka hivyo basi, sisi wengine tunaonekana migambo ya jiji. Mwingine akasema hahaha maaba bwana. Mwingine akasema kuongea hivyo inategemea na mwanaume anavyokutreat. Mwingine akasema huyu wangu sasa utasikia kwani unaongea hivyo huna meno ya mbele. Haya bwana. Mwingine akasema wadada, umeona jinsi ya kuongea na mwanaume wako, sio unabwatuka tu huko. Haya. Mwingine akacheka akaandika nimependa matamshi na uongeaji wa huyu dada jamani. Mwingine akasema mimi nilijua ni mtoto anamwambia baba yake, kumbe mke jamani, ila umeolewa bado mdogo jamani. Na yeye mwenyewe alizungumza alisema ana miaka 23 anaenda 24, so ni mkubwa. Mwingine akasema mwanaume mwenye gari anafaa kuongelewa hivi saa, tunatembea kama punda wa dobi, sauti ishachoka imekuwa kama ya Haya bwana. Mwingine anasema kuna mwanaume ananiambia mimi ndio mwanamke mzuri dunia nzima, hivi wanaume mnakuwa serious kweli? Mwingine anasema wananunuliwa viatu na bebe zao. Mwingine akasema Asa moyo wangu we unaona wivu nini? We si wanaume wakikufuata unakataa wewe? Haya tulia, fataki mkubwa we. Haya bana, hizo ni baadhi tu ya comment za watu bana kuhusiana na hiyo issue. Sasa imetrendi sana hii video by the way kuhusiana na huyu mdada pamoja na mke wake, na amezungumza maneno mengi, anasema kwamba yeye sio mtoto jamani, ni mtu mzima, kwa hiyo msije mkamtreat jinsi ambavyo ile Tony alivyozungumza. Anyway, sio kesi, usiache kusubscribe BN36 Media for more updates.